Kitu gani unaweza ukasema wakati wa matumizi ya dawa ambacho ulikiona na tofauti kidogo au faida gani au hasara ipi uliona?
Hasikii vizuri, nerves zake za masikio zimekuwa disturbed.
Kwa sababu ya
Wanasema ni sababu ya hiyo hiyo mpira. Kwa hiyo hasikii vizuri, yani
ni vidonge anavyotumia.
ni vidonge ndio vimeua hiyo.
Ndio vinaua hiyo kitu.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo usikivu wake uko, ukiongea naye akikutazama taratibu anakuelewa. Mbaya ni ukishauti, lakini ukiongea naye na kuangalia vizuri anakuelewa.
So, uliwahi kumuuliza kitu gani ameona kwa matumizi ya dawa, yaani faida gani amepata, kuna changamoto gani, kuna tofauti gani ya zile alizokuwa anakula na hizi tulizompa?
Sijawahi. Mimi nilichotaka anywe alafu aje akueleze. Sikuwahi kumuuliza kwamba mimi ninachoona ana afya nzuri, yaani ninachoona kwa sababu akiamka asubuhi anakunywa zile dawa, then baada ya muda ndio anapata breakfast yake, na yuko ana bidii nazo sana. Ninachoweza kuona tu ni kwamba ana afya nzuri, lakini kwamba
Una kumbukumbu yoyote wakati anatumia hizo za kwanza afya yake ilikuwaje? Una kumbukumbu yoyote baada ya kumpa dawa hali yake ikoje?
Za kwanza ambazo ni zipi zile za kwenda za ARV za kawaida, anatumia zote, hajawahi kuacha.
Za hospitali. Swali langu ni hivi, wakati anatumia alikuwa na changamoto gani?
Yeah, of course kuna kipindi ana akiwa chuo mara nyingi ameshapata kama upungufu wa damu ama homa kali ambayo inamfanya mpaka anaweweseka na amekuwa analazwa anawekewa dripu mara mbili akiwa chuo, lakini baadaye baada ya matibabu pale chuo na baada ya kumpa ukweli yule daktari kwamba ana tatizo gani, alimpa naye dawa ambazo zimemfanya sijaisikia tena katika kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo ametoka chuo amerudi nyumbani. Alikuwa hana tu afya nzuri, alikuwa yani sielewi ni kwa ajili ya kusoma pia sana na kutokula vizuri akiwa chuo. Lakini sasa hivi kwa sababu amekaa nyumbani almost miezi miwili mitatu, na kwa sababu anakula vizuri na anakunywa hizi dawa vizuri, anakula lishe, hajapata shida yoyote. Sasa sielewi ile homa zile zilizokuwa zinamwataka mpaka nikiwa kazini narudi mbio na kuja kumhudumia, sielewi zilikuwa zinasababishwa na kitu gani. Sijui, siwezi kujua kama ni lishe au ni dawa, sijui. Lakini ni muda sasa sijamuona akipata hiyo shida, na tangu amekunywa hizi dawa, ameanza kutumia hizi dawa, namuona ana improve tu, afya yake ni iko vizuri. Yeah. Nadhani hata uzito utakuwa umeongezeka, yani yuko tu vizuri.
Kwa mtazamo wako, maana nashindwa kuuliza maswali mengi, huna taarifa sahihi ya mgonjwa. Kwa maelezo unaonipa, taarifa sahihi ya mgonjwa huna. Kwa hiyo siwezi nikakuuliza maswali mengi zaidi.
Aha,
Ninachokiona kinachomsumbua kwa sababu amekula dawa hizi muda mrefu, kinachomsumbua ni madhara sasa ya hizi dawa kwa kuzitumia muda mrefu.
kwa kuzitumia muda
Ndio ninachokiona. Sasa siwezi nikakuuliza maswali mengi sana.
Na pia nikwambie tu, nikukatishe kidogo dokta. Alikuwa amepata allergy mbaya sana ya macho. Mbaya sana. Na nimehangaika naye sana Mvumi, wapi wapi. Then naona ile imeisha yenyewe. Alikuwa na macho mekundu na hii nyama ilikuwa inakuja inakaribia kwenye, sijui ndio inaitwa, sijui ni retina, sikumbukagi tena hata ile biology ndogo ile ya inakaribia huu weusi, hii pupil ilishasogea kabisa, lakini naona imeondoka na macho yametakata tena. Ila hiyo unayosema kuna effect ni kweli.
Mimi
Ni kweli, na alibadilishiwa pia dawa, alikuwa anatumia mara moja, mara mbili, sasa anatumia mara moja kwa siku. Yeah. Na kwa kweli hiyo unayosema itakuwa ni sawa, ni kweli. Kuna effect ndani, lakini sasa ndio hivyo, hatuna jinsi.
Hamna jinsi. Hamna jinsi.
Labda tu kama ungependa labda kutushauri au
Hapana, mimi ushauri sina. Naweza nikawa nao, lakini sidhani kama utakubalika. Kwa sababu sehemu aliofikia mtoto, sawa, sio sehemu rafiki.
Ndio.
Unajua hizi dawa si ni kwa sababu gani nashindwa kuelewa, lakini silaumu sana Afrika, ndio hivyo ilivyo. Hizi watu wengi wanagundulika na kansa ni kwa sababu ya hizi dawa. Unaweza ukatumia ikakupa nafuu ambayo sio nafuu nzuri, wewe ukaona una nafuu, changamoto fulani zikaondoka, kwa sababu unapokula hizi ndio zinakuwa kinga yako mbadala, badala ya kinga, unaona.
Kinga mbadala, exactly.
Sasa inakwenda inafikia sehemu inakataa, haikingi tena.
Haikingi tena.
Sasa wanaweza wakakupeleka kwenye aina nyingine ya dawa, wenyewe wanaita second line.
Exactly.
Kwa hiyo ikikupeleka tena ikikataa, ndio unaweza ukapata kansa ya damu, mara damu inakauka, ndio haya madhara yanayotokea. Sasa hii maana yake mwili umeshakuwa sio rafiki tena. Kwa hiyo imefikia sasa hapo hakuna jinsi.
Imefikia sakaya.
Sasa ugumu uko wapi? Wenzetu wameambiwa ukiwa positive huwezi kuwa negative.
Huwezi kuwa negative.
Huwezi kuwa negative. Kwa hiyo walikariri hilo na wana nguvu hiyo ya kusema bwana hichi kitu hakiwezekani.
Walikariri. Exactly.
Sasa utapompelekea mgonjwa ukamwambia bwana hebu mpime, sasa yuko negative, atakwambia hata kama ni negative endelea kutumia dawa.
Endelea kunywa. Exactly.
Sasa sijui, ndio ngumu kushauri, maana unajua unaweza ukamshauri mtu hapana, kwa sababu ushauri wangu mimi ni mmoja.
Mimi naomba tu nishauri kwa sababu yeah.
Mimi naamini ungefuatilia vizuri, tungepata negative nzuri. Tumepata negative lakini sio rafiki.
Ndio.
Pata negative nzuri. Mtoto angesimamiwa vizuri dawa na akawa anapimwa kila baada ya wiki, angepona na angekuwa hana shida yote.
Ndio.
Tumepata negative lakini kama bado 3-4% hivi ili tupate pure, ili ikae sawa.
Ili ikae sawa.
Ushauri wangu atumie dawa, bado yuko chuo ashamaliza.
Bado yuko chuo na anaondoka kesho kutwa.
Na
Kwa sababu nikasema afadhali arudi.
changamoto ndio hiyo. Angepima kila baada ya wiki, ningempata kila baada ya wiki mbili, tungepata negative pure. Ibidi uende naye kwenye kliniki yake, uende na kipimo
Niende na kipimo hichi.
hichi na vile vipimo vyao vya Unigold vyao tuweke mezani, tumpime mtoto.
Ndio. Vile vyao.
Mtoto akiwa negative, tuwaombe, hakuna sababu ya kuendelea kumtesa pasipokuwa na sababu yote ya msingi.
Exactly. Kabisa.
Sasa wakatae wakatae tu, lakini kutakuwa hakuna reason hiyo. Ni ubishi ambao hauna maana. Tofauti na hivyo inakuwa ngumu. Labda wanaweza wakasema bwana, Achie, kwa sababu siku hizi wanaweka kwenye fingerprint, ina maana wewe ukifika sehemu yote ile unapatikana. Sasa ni vizuri mkazungumza nao kwa lugha nzuri, kwa sababu ikishakwenda kwenye damu, kukausha damu, hiyo ni hatari zaidi. Ni hatari zaidi kwa sababu zile cells haziwezi tena kuzalisha damu, na kwa sababu ya mzigo umekuwa mkubwa Uko ndani.
Ambao umo ndani.
Sasa unampa nafuu, alafu unamzidishia tena Mzigo.
mzigo.
Kwa hiyo unakuwa unatonga maji kwenye kinu. Kwa hiyo hapa tunapata negative. Kwa hiyo sijui, ndio maana nasema sijui cha kufanya. Kwa sababu mimi nimejaribu kupaka sasa hivi najaribu niongeze dakika 2, lakini bado hauprove kuwa huyu ni positive. Dakika 15. Sasa inabidi mkae mshauriane, muone nini cha kufanya. Mimi ushauri wangu atumie dawa amalize wiki 2, kama kuna uwezekano aje ni proof, ikiwa negative basi real aende kwa daktari wake amwambie mimi naacha kutumia dawa. Lakini kwa sababu hii siachi kwa sababu nimeacha tu, hapana. Nimekula dawa hizi ARV, nimepata changamoto A, B, C, D, nikatafuta njia tofauti, nikatumia dawa, hali yangu imekuwa nzuri na nimepata mwili uko hivi. Kwa hiyo naomba niwe huru. Nafikiri hiyo lazima wapige simu, lazima waje waulize kwa nini mnadanganywa, mna hivi.
Asipoenda wana
Kuna lugha hizo ambazo ni mtu lazima awe muumini wa muda mrefu. Akikata inakuwa kidogo shida. Sasa njia pekee naona ni kwenda kuzungumza nao. Kwa nini tumpe dawa wakati mtoto negative? Kwa nini tunampa dawa za positive?
Amekuwa negative.
Kuzungumza nao. Nafikiri hiyo ndio kitu ambacho